And now I want to hand it over to the President of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. We're going to beat President Putin. President Zelenskyy. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway,
Katika ziara yake ya kihistoria nchini Marekani, Rais wa Ukraine, Volodymyr Zelenskyy, alivuta hisia nyingi si kwa hotuba yake yenye msimamo mkali dhidi ya uvamizi wa Urusi pekee, bali pia kwa mwonekano wake wa kawaida, akiwa amevalia fulana ya kijeshi badala ya suti rasmi kama viongozi wengi wa mataifa wanavyovaa.
you are no
Hili lilizua maswali mengi: kwa nini rais wa taifa linalopigana havali suti rasmi? Je, mwonekano wake una ujumbe wa kisiasa au ni mtindo wa maisha tu? Mnamo Desemba 2022, Zelenskyy alifanya safari yake ya kwanza nje ya Ukraine tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wa kijeshi mnamo Februari mwaka huu. Akiwa Washington DC, alihutubia bunge la Marekani huku akishukuru msaada wa kijeshi na wa kifedha ambao Marekani imetoa kwa Ukraine. Katika hotuba hiyo, hakuonekana katika suti rasmi wala tai kama ilivyo kawaida kwa viongozi wa mataifa, bali alivaa sweta ya kijani ya kijeshi na suruali za kawaida. Baada ya mkutano wake na Rais Joe Biden, waandishi wa habari na maafisa wa Marekani walihisi haja ya kumuuliza kuhusu mwonekano wake. Swali kubwa lilikuwa, kwa nini hutumii mavazi rasmi ya rais? Zelenskyy alijibu kwa msisitizo kwamba nchi yangu iko vitani na sioni haja ya kuvaa suti rasmi wakati askari wangu wanapigana mstari wa mbele. Mnamo Februari 28, 2025, Zelenskyy alifanya ziara nchini Marekani na kukutana na Rais Donald Trump katika ikulu ya White House. Katika mkutano huo uliofanyika katika ofisi ya Oval, Zelenskyy alionekana akiwa amevalia mavazi ya kijeshi, jambo lililoibua maswali kutoka kwa waandishi wa habari kuhusu uchaguzi wake wa mavazi. Mwandishi mmoja alimuuliza kwa nini hakuwa amevaa suti rasmi, akisema kuwa ilikuwa ni ishara ya kutoheshimu. Zelenskyy alijibu kwamba angevaa suti baada ya vita kumalizika. Trump aliongeza kwa kusema kwamba alidhani Zelenskyy alikuwa amevaa vizuri na kwamba alipenda mavazi yake. Sababu za kutoshughulika na suti. Moja, ishara ya kuonyesha umoja na wanajeshi wake. Tangu vita vya Ukraine na Urusi vilipoanza, Zelenskyy amejitambulisha zaidi kama kiongozi wa mstari wa mbele. Kuvaa mavazi ya kijeshi ni njia yake ya kuwaonyesha wanajeshi na raia wake kuwa yeye pia ni sehemu ya mapambano hayo. Anataka kuonyesha kuwa haishi maisha tofauti na wanajeshi walioko katika uwanja wa vita. Mbili, ujumbe wa kijeshi kwa dunia. Katika siasa za kimataifa, mavazi yanaweza kuwa ishara yenye nguvu. Kwa kuvaa mavazi ya kijeshi badala ya suti, Zelenskyy anawasilisha ujumbe kuwa Ukraine bado iko kwenye vita. Hili ni jambo muhimu hasa wakati wa kutafuta msaada wa kijeshi na wa kifedha kutoka kwa mataifa mengine. Tatu, kuvunja mazoea ya kisiasa. Tofauti na marais wengi wanaofuata taratibu za mavazi rasmi, Zelenskyy ameleta mtindo mpya wa uongozi. Akiwa mtu wa kawaida aliingia kwenye siasa kupitia uigizaji na ucheshi. Anajaribu kuonyesha kuwa uongozi wake si wa kiitikadi za zamani bali wa vitendo halisi. Nne, kuepuka mavazi ya anasa wakati wa vita. Katika nyakati za vita, viongozi wengi hutakiwa kuonyesha mshikamano na watu wao kwa kuepuka anasa zisizo za lazima. Kuvaa suti za kifahari kunaweza kufasiriwa kama kutokuwa na uelewa wa mateso ya raia wake wanaopitia hali ngumu ya vita. Mwonekano wake unavyopokelewa. Mtindo wake wa mavazi umevutia maoni tofauti kutoka kwa watu mbalimbali. Wengine wanaona kuwa ni ishara ya ujasiri na mshikamano na wanajeshi wake, wakati wengine wanaona kuwa ni mbinu ya kisiasa kujenga taswira fulani mbele ya mataifa mengine. Hata hivyo, haijalishi maoni ya watu, jambo moja liko wazi: mwonekano wake umekuwa sehemu muhimu ya utambulisho wake kama kiongozi wa taifa linalopigana kwa ajili ya uhuru wake. Je, unakubaliana na mtindo wa Rais Zelenskyy wa kuvaa mavazi ya kijeshi badala ya suti rasmi, hata katika mikutano ya kidiplomasia? Unadhani hii ni ishara ya mshikamano na wanajeshi wake au ni mbinu ya kisiasa kujenga taswira fulani mbele ya mataifa mengine? Tuambie maoni yako kwenye sehemu ya maoni.